Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 4, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mfuko wa mazingira kupunguza athari tofauti za kijinsia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini maporomoko ya matope ya ua 47. Maporomoko ya matope ya ua 47. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inayosema askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Lissu jiandaeni huko tuendako ni pagumu. Huyo ni kiongozi Chadema. Lissu asema jiandaeni huko tunapoenda ni pagumu. Familia ya mlinzi aliyeuawa yatoa ombi. Familia ya mlinzi aliyeuawa yatoa ombi. Hiyo nayo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema TRA Kahama ya kusanya shilingi bilioni 6 robo ya kwanza. TRA Kahama ya kusanya shilingi bilioni 6 robo ya kwanza Kahama. Lakini kuna habari inayosema mahakama kuu WCF kushirikiana marekebisho sheria za fidia kwa wafanyakazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dira ya maendeleo ya taifa 2025 2050 kuzinduliwa maadhimisho uhuru. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia aomboleza vifo mafuriko. Rais Samia aomboleza vifo mafuriko Kateshi. Atuma salamu za rambirambi kufuatia mafuriko hayo. Agiza mamlaka zinazohusika na maafa kushughulikia haraka changamoto hiyo. Vifo vyafikia 47, majeruhi zaidi ya 30. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na kuna habari ukurasa wa pili inayosema TANROADS yatatua haraka tatizo la barabara kutopitika Hanang. Ni baada ya mvua na tope kubwa kuweza kuziba barabara. TANROADS yatatua haraka tatizo la barabara kutopitika Hanang. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, linaanza na habari inayosema mashabiki Yanga waongeza matumaini. Mashabiki Yanga waongeza matumaini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. FIFA yaifutia Simba adhabu baada ya fedha za mauzo ya Sako. FIFA yaifutia Simba adhabu baada ya fedha za mauzo ya Sako kulipwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti la Wamachinga lina habari inayosema Buswita aing'arisha Namungo FC dhidi ya Dodoma Jiji. Buswita aing'arisha Namungo FC dhidi ya Dodoma Jiji. Hiyo ni habari ambayo inatufungia gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo lenyewe linaandika Maxi awatoa hofu Yanga. Maxi awatoa hofu Yanga, anika kila kitu kigogo, azitaja pointi 9 kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini kumekucha, Benchikha abeba winga. Hiyo inasema habari kumekucha, Benchikha abeba winga, aipiga bao Yanga, apewa miaka 2. Huyo ni winga ambaye anahusishwa kusajiliwa na Simba. Benchikha abeba winga huyo. Huyu ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Lakini vita vya majirani ipo CECAFA. Vita vya majirani ipo CECAFA. Lakini kimataifa, Mainoo kuoga noti Man United. Mainoo kuoga noti Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Leo, na lenye kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaandika wabunge wawili waponea kusombwa na mafuriko. Wabunge wawili waponea kusombwa na mafuriko, huku UDA kuadhibu wabunge wakaidi. UDA kuadhibu wabunge wakaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema bilioni 18 zalipwa fidia kupisha mradi wa madini Tembo. Bilioni 18 zalipwa fidia za kupisha mradi wa madini Tembo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, waliotumia maji ya wagonjwa birthday wakiona. Walotumia maji ya wagonjwa drip kufanyia birthday wakiona cha moto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini CRDB kuwezesha wanawake nishati safi ya kupikia. CRDB kuwezesha wanawake nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo ni maafa. Habari Leo linaandika ni maafa, ikiwa imeonyesha picha tofauti tofauti za mafuriko na tope zito. Linaandika maporomoko ya mafuriko ya ua watu 47 Manyara. Maporomoko ya mafuriko ya ua watu 47 Manyara, wengi waumia, makazi yaja na maji matope. Samia itaka nguvu ya serikali ya mie Kateshi. Maofisa wa juu wa polisi maafa watua Hanang. Hiyo ni habari ya masikitiko na majonzi kwa Watanzania, ikiwa watu zaidi ya 47 wapoteza maisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo inaandika mchakato wa dira ya maendeleo kuzinduliwa Desemba 9. Lakini REA EU wawasha mradi wa bilioni 25. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo unaandika Samia anadi BBT Dubai, aomba kuchangiwa dola bilioni 1.8 kuboresha kilimo na mazingira. Serikali yatoa ufafanuzi wa shiriki wa Tanzania COP 28. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaanza na habari inayosema Gamondi tulijiamini sana. Huyo ni Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, asema tulijiamini sana. Na Mungu yatamba nyumbani. Na Mungu yatamba nyumbani, kocha Simba alia na sare. Kocha Simba alia na sare. Lakini kwenye burudani, Lulu Diva chipukizi wapewe ushirikiano. Huyu ni msanii Lulu Diva asema chipukizi wapewe ushirikiano. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 21. Lakini kuna habari kutokea FIFA. FIFA yaitoa Simba kifungoni. FIFA yaitoa Simba kifungoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira ya Mtanzania na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema ofisi ya msajili wa hazina ya ng'ara tuzo za NBA. Ofisi ya msajili wa hazina ya ng'ara tuzo za NBA. Serikali ya Dr. Samia imekuza usawa wa kijinsia, huyo ni Kassim Majaliwa. Lakini Rais Samia elekezeni nguvu maafa Kateshi. Ni katika mafuriko ya ua watu 47, atoa pole kwa wahanga. REA yawasha mradi wa shilingi bilioni 25 Ifakara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Dira linatuandikia fedha za mauzo ya Sako, FIFA yaifutia Simba adhabu. Wafanyakazi Bariki Nyamhuru washiriki mbio za kutokomeza malaria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Na tukiangazia gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema mafuriko ya tikisa Hanang, watu wafa. CWT ya banwa kwenye kona maadhimisho ya miaka 30. CWT ya banwa kwenye kona maadhimisho ya miaka 30. Majaliwa, Rais Samia amekuza usawa wa kijinsia. Huyo ni Kassim Majaliwa asema Rais Samia amekuza usawa wa kijinsia. Samia atoa maelekezo maadhimisho ya uhuru. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Huku TARURA kujenga madaraja 189 kutumia teknolojia mbadala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania na Malawi za saini mkataba upya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira. Mtendaji mkuu wa NMB awataka vijana kunoa ujuzi wao karne ya 21. Hilo ni gazeti la Majira kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linatuandikia Benchikha, Simba bado ina nafasi ya kutinga makundi. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club akitoa neno na kusema Simba bado ina nafasi ya kutinga makundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini hajaridhishwa na matokeo, sasa ruksa kufanya usajili. Yanga matumaini yote kwa Madeama. Yanga matumaini yote kwa Madeama. Na sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenye kwenye kurasa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema mafuriko Manyara ya ua 20 kujeruhi 70, sasa imefikia zaidi ya watu 47. Lakini Mahakama Kuu division ya kazi kushirikiana na WCF. Samia Mataifa duniani timizeni ahadi ya fedha. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika Yanga nguvu sasa kwa Medeama, Twiga Stars yaifuata Togo na matumaini. Boli freshi Benchikha achukia matokeo. Boli freshi Benchikha achukia matokeo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema watatu waliomwagiana maji ya dripu wasimamishwa kazi. Bashungwa aagiza usanifu wakina daraja la Munguli Kondoa likamilike ndani ya siku 30. Mafuriko ya ua 47 Hanang, Rais Samia atoa maagizo kwa wahusika. Sherehe za uhuru kuzindua dira ya maendeleo 2025 2050. Majaliwa asema ni maagizo kutoka kwa Rais Samia. Viongozi mikoa wilaya waelekezwa kuazimisha kwa kufanya shughuli za kijamii. Kitaifa kutumika kuzindua kuandika dira ya maendeleo ya taifa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Kassim Majaliwa, serikali ya Samia imekuza usawa wa kijinsia. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema serikali ya Rais Samia imekuza usawa wa kijinsia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linatuandikia FIFA yaifutia Simba adhabu. Hiyo ni habari imetawala vichwa vingi vya habari kwenye magazeti nchini Tanzania. Inasema FIFA imeifutia Simba adhabu. Lakini John Mseron na familia yake waungana na wadau wa utalii nchini kwa chakula cha usiku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari na ndiyo inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.